Mheshimiwa Matiko, pole sana kwa msiba.
Asante, nashukuru. Pole na nyie, pole Watanzania wote.
Labda mheshimiwa, unaweza ukatuambia ni yapi wewe kwako ambayo unaweza utayakumbuka kuhusiana na hayati Dr. John Pombe Magufuli?
Well, nadhani Watanzania wote wanajua miaka 5 ya Mheshimiwa Magufuli. Alikuwa ni rais na before that alikuwa ni waziri katika wizara mbalimbali, lakini alikuwa more dedicated kuhakikisha kwamba anaboresha miundombinu ya Tanzania, barabara, viwanja vya ndege, ingawa ndo sasa hivi alikuwa anaenda katika mikoa na baadhi ya wilaya ambao ni ziko vizuri kiuchumi, lakini pia ununuzi wa ndege ambao umeongeza in a way domestic, lakini na hata tourism za nje, na pia zimepunguza hata bei. Zamani flight ilikuwa ukikata kwenda Mwanza na kurudi price ilikuwa kubwa sana, lakini sasa hivi walau imekuwa affordable. Kwa mimi nitamkumbuka ni mtu ambaye alijitoa kuhakikisha kodi za Watanzania zinatumika vizuri katika kujenga miundombinu ya nchi yetu, lakini pia aliweza kuweka discipline katika utumishi wa umma. In a way kuna kipindi alikuwa akifanya tumbua tumbua, of course at the time kama binadamu kuna kama na at the time alikuwa anaenda, mwingine anayetumbuliwa atalalamika kwamba anahisi hajasikilizwa na vitu kama vile, lakini pia iliweza kuleta uoga na watu wakawajibika sana katika sekta za umma na pia na kwenye biashara. Yani discipline ilikuja, discipline ilikuja. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa hayo.
Nyinyi kama viongozi, yapi ambayo mtafanya kwa ajili ya kumuenzi?
Well, kama taifa I think kuna kama sisi wabunge tuna mpango wa miaka 5 tayari ambao kwa katika place ambao naye pia alihusika kuweka na ni katika kutimiza ile mipango ya miaka 5 ambayo tunaifanya. Ilianza Mheshimiwa Kikwete na sasa naye akapokea, na hiyo tunamalizia 2022, I mean 2026. Kwa hiyo tutamuenzi kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yapo kwenye mipango, basi kama wabunge tunasimamia kuhakikisha kwamba serikali chini ya Rais Samia wanaenda kuyatekeleza vizuri na mengine zaidi. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana.